Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabiyyi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda wa ba'd. Tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili ya Hijiria kulitokea tukio kubwa katika maeneo kama haya, nayo ni tukio la Ghazwat Badr. Badr ni sehemu ya haya maeneo, wanasema maulama ni jina la yule aliyeasis mji kama huu, moja katika mabwana wa Kiarabu aliyejulikana kwa jina la Badr. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama pamoja na masahaba zake wakiwa 313 walikuja kupambana na makafiri wa Kikureshi wasiopungua 1000 katika maeneo kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakiwa na farasi mmoja, na katika riwaya wawili, na wao wakiwa na farasi 100 mpaka 200 katika baadhi ya riwayat. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alipata nusra kubwa katika maeneo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiita siku kama hii iliyopambana ama kulipopatikana mapambano kama haya Yaumul Furqan, Yaumul Taqal Jam'an, siku ya kupambanua kati ya haki na batil. Waliopigana hapa katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio walikuwa masahaba bora zaidi. Sayyidina Jibril alayhi salam alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, ni wapi wa bora kati yenu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni wale ambao kwamba walipigana vita vya Badr. Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia, na vile vile wabora katika malaika ni wale ambao kwamba waliteremshwa siku ya Badr kuwanusuru waumini. Kwa hiyo tunapata kujua kuwa kama alivyoashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, idh yumiddukum rabbukum ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha malaika kuja kuwanusuru waumini katika vita kama hivi vya Badr. Kupatikana nusra kubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika arishi yake, alitengezewa khaima iliyotengezwa kutokamana na miti ya mtende, akawa yupo pale katika arishi yake, anasujudu, anaswali, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nusra, akisema ya Hayyu ya Qayyum, akisema Allahumma anjiz lana wa'dak, akisema Allahumma intahlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ardi ba'da al-yawm, ya Rabbi tutimizie ahadi yako, yani ya kunusuru. Ya Rabbi, ikiwa hichi kipote kitaangamia, hakutaabudiwa Mwenyezi Mungu katika ardhi kama hii. Kwa ile dhul aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa nusra katika vita kama hivi. Akasema Mola, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanusuru katika vita vya Badr na nyinyi ni adhilla, mmejiteremsha kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, mmekuwa madhalili kwake kumnyenyekea na kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walifariki masahaba 14 katika vita kama hivi, lakini vile vile upande wa kufar waliuliwa watu 70, akiwemo Firauni wa umma kama huu ambaye kwamba ni Abu Jahl la'natullahi alayhi. Ukiangalia Badr ni mwezi uliokamilika wa tarehe 14, na watu walio pata shahada katika masahaba walikuwa idadi yao ni 14, 14 kwa 14. Lakini vile vile maeneo hayo tunayoona karibu Badr ndipo walipozikwa wale kufar ambao kwamba walipambana ama walipatikana katika vita kama hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa masomo mingi katika ghazwa kama hii. Mwanzo katika mapambano, yani kabla mapote mawili kupigana, hutoka watu watatu pande hii na watatu watatu na watatu pande ile, wakawa wanapambana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtoa Hamza, akamtoa na Ali, na vile vile akamtoa na Ubaida. Hawa wote ni watu wake wa karibu, mmoja ni ammi yake, ni wawili ni makazi zake. Anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tunafaa kujitolea sisi kwanza na wetu wa karibu kabla wengine, haswa katika maeneo ambayo kwamba ni hatari kama hii. Lakini vile vile kutokamana na fali njema kupatikana nusra, hawa wote wakaweza kushinda. Ubaida alijeruhiwa akafariki mbele ya safari, lakini wote wale watatu katika waliotoka upande wa Makureshi ambaye kwamba ni Utba na Shaiba na Alwalid, wote waliuliwa. Sasa ukiangalia majina yenyewe, Shaiba mina Shaib kujulisha wauzaji, na Walid tokamana na kijitoto kidogo, na vile Utba min al-Atab, yani majina ambayo kwamba yajulisha kushindwa tu, wakawa ni wenye kushindwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha malaika katika vita kama hivi, na kama mtakavyoona hapo katika Jabalul Malaika, liko tofauti kabisa na majabali mengine yaliyoko katika maeneo kama haya. Majabali mengine utaona ni sukhur, majabali ya mawe magumu, lakini Jabalul Malaika liko tofauti kabisa, ni mchanga, ni mchanga kabisa. Na hivi ndivyo inavyofanya yani siri inayopatikana katika sehemu zinazokanyagwa na malaika. Na kama tunavyojua katika kisa cha Samiri ama Musa Samiri, Mwenyezi Mungu asema faqabattu qabdatan min athari rasuli, alipoona sehemu ambayo kwamba imekanyagwa na Sayyidina Jibril alayhi salam, akachukua mchanga sehemu kama ile, na ndo aliotumia kwenda kutengeza yule ng'ombe wake ambaye kwamba alitoa sauti. Anajua kuwa sehemu inayokanyagwa na malaika ni sehemu ambayo kwamba inapata uhai, na ndio maana jabali likigeuka likawa ni la mchanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyowanusuru mtume na masahaba zake katika maeneo haya, tuomba na sisi atupe nusra. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujumuishe na wao mabwana wakubwa kama hawa ambao kwamba walipata bakhti ya mpaka kuitwa Ahlu Badr, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambia i'malu ma shi'tum la'alla Allah attala ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatazama watu wa Badr kwa jicho la huruma akawaambia fanyeni mtakalo, hakika mimi nimeshawasamehe. Na kwa nini wasipate fadhila kama hiyo? Ni watu ambao kwamba walipambana ndani ya ibada ya saumu, ndani ya kipindi cha jua kali na safari ngumu. Leo sisi tunakuja hapa kwa magari na kwa AC. Hata hapa tukifika tunaswali katika msikiti umejaa AC. Lakini na ni masaa tu, na pengine mara nyingine watu wanachoshwa na safari kama hiyo, lakini wao wamekaa masiku na masiku kufika paka hapa na kupambana na kurudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri kwa kazi kubwa walioifanya mpaka leo kutufikia sisi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika pleti ya dhahabu. Wa sallallahu wasallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.